Lakini Biblia inasema baba yao alipenda nani? Unasomanga Biblia. Baba yao alipenda nani? Esau. Na sasa Biblia inasema kuna siku baba yake akiwa alikuwa kipofu akamwambia Esau, enda unitafutie kitu uniletee nikubariki. Giwethe kindu kuria guke nkurathime. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unisikilize leo, niko na ujumbe mzuri nitakubariki. Alipoenda kutafuta, Biblia inasema mama yao Rebeka akabaki akatengeneza huyu kijana mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo akaenda kwa baba yao, baba yao akachukua vitu vyote akampatia, akijifanya Esau. Kuna maroho inaandama mtu ya kujifanya. Mtu mwingine anakuja anajifanya wewe, anachukua baraka zako na sio wewe. Sema leo atarudisha kwa jina la Yesu.
Leo atarudisha kwa jina.
Mtu mwingine anakuja anapatiwa kitu ile iko yako. Mtu mwingine anakuja anapokea kile kiko chako. Yaani sio yeye anapaswa kupokea, sio yeye anapaswa kupatiwa, sio yeye anapaswa kuchukua hiyo baraka. Kwa hivyo nasema Yakobo akakuja akiwa ametengenezwa na mama yake, amevalishwa manguo ya kondoo, anakuja anamwambia baba yao, nimekuja na chakula ndio hii. Kwa hivyo nasema baba akamgusa akasema, ninapoelekeza mkono wangu ninasikia huyu ni Esau, lakini katika harufu yangu ninasikia huyu ni Yakobo. Akasema nimechanganyikiwa, maana sauti hii na hii harufu ninasikia ni ya Yakobo, lakini nikigusa na mikono, maana alikuwa kipofu, anasema huyu ni Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja leo tupambane na roho inayojifanya inachukua vitu vyako.
Amen.
Kuna watu wanaenda kwa uchawi, wanatengenezwa, wanakuja wanachukua vitu vyako. Rebeka alitengeneza kijana, kijana akakuja akachukua vitu vya mtu ule mwingine. Kuna watu wanaenda kwa manabii wa uongo, wanafanyiwa ibada, baraka zao zinaenda huko, zako zinaenda huko. Leo ninabadilisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Ningeinua mkono niseme amina.
Amen.
Kama kuna kitu yako imebadilishwa na kurudishia leo.
Yes. Yes.
Kama wamechukua nyota yako, tunairudisha leo.
Amen. Amen.
Kama wamechukua maisha yako, ninakurudishia leo.
Yes. Amen.
Kama wamekamata vitu vyako, ninavirudisha leo.
Amen.
Somebody shout hallelujah. Hello.
Hello.
Simama tusome hiyo mstari ukiwa umesimama. Na nasikia sasa tusimame. Nasikia nitatabiri sana. Simama, simama, simama kama uko na miguu, kama una mtoto, wale wako na watoto wakae chini, wale wengine wasimame. Simama, nisome hiyo maandiko, nisome hiyo maandiko.
Nasoma Mwanzo wa 33 mstari wake ni wa 9. Andiko asema hivi, Esau akasema,
Esau alipoenda kuwinda akakuja na ile kitu, alienda akawinda akakuja na nyama. Akikuja na nyama, alipofika akakuta baba alipatiana vitu vyote. Sasa Biblia inasema akaambiwa na baba yake, mwanangu, sasa wewe Mungu tu ndiye atakusaidia. Mambo imebadilika, vitu vimeenda. Biblia inasema alipoenda bila kitu, bila chochote, akaachiliwa akaenda. Biblia inasema Esau kule alienda kuishi, akaishi miaka mingi. Kuna wakati alirudi nyumbani kwa baba yake, na ile siku alikuwa anarudi kwa nyumba ya baba yake, ndio hii tunasoma. Hiyo siku ilipofika ya kurudi, alitoka bila kitu, alienda bila kitu, ndugu yake alichukua kila kitu. Esau akaenda bila kitu. Kuna mtu ninaambiwa na Mungu leo, uko kwa hii madhabahu na ulitoka bila kitu, umeishi kuhangaika. Kuna mahali ulikuwa umeolewa, ulitoka bila kitu. Kuna mahali ulikuwa unafanya biashara, ulitoka bila kitu. Lakini sikia, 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 raika sai, sikia. Esau akarudi akasema, Esau akarudi, soma hiyo mstari.
Mwanzo 33 mstari wake ni wa 9.
Inasema.
Nasema hivi, Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu,
Esau akasema, nina vitu mingi sana ndugu yangu,
ulio nayo na yawe yako.
Ile vitu uko navyo, niko na vitu mingi kuliko vyako. Imeisha.
Sasa imeisha. Soma chini 10 ya mara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize vizuri nikusaidie na hii mstari. Ni kadogo lakini katakusaidia. Esau alipoenda alibarikiwa na Mungu. Sasa siku ile alikuwa anarudi kwao, ndugu yake akafikiria bado Esau ni Maskini, maana vitu vyote vya baba yake alichukua, indo ciothe cia ithe na hoire. Riu muthenya ũrĩa Esau acokete, ndugu yake akamuona, akamwambia Esau, ninataka leo nikubariki, maana nilichukua vitu vyako. Esau akamwambia hapana, nilitoka kwa baba yangu mikono mitupu, lakini leo nimekuja na kitu. Nilitoka kwa baba yangu mikono mitupu, lakini leo nimebeba baraka. Wacha nikwambie leo, kuna mtu alitoka kwao bure, kuna mtu ako kwa hii madhabahu na una kitu kwa maisha yako, lakini ukitoka hapa leo, kwa roho yako nitakuwa nimeweka vitu, kwa maisha yako nitakuwa nimeweka vitu, nitaweka baraka. Ukirudi kwao, wakikuona watasema huyu amebarikiwa, huyu amebarikiwa. Esau akasema sihitaji kitu kwako. Ninatabiri leo hautawainamia maadui wako. Ninatabiri leo hautainamia. Ninatabiri leo hautainamia watu. Ninatabiri leo hautainamia, maana Bwana amekubariki, maana Bwana amenibariki. Shout hallelujah. Jamaa alitoka bure, hakuwa na kitu, alienda bure. Mara ngapi tumeenda mahali na tukatoka tukilia? Mara ngapi hata tumefanya kazi mahali tukatoka bila kitu? Mara mingi ulitoka kwenu, unatoka kwenu na hakuna kitu hata baba yako alikupatia. Raundi hii, sema raundi hii, tunapokea baraka na tutarudi kwao, na wakifikia tunaenda kuwainamia, tuwaambie Bwana ametubariki.
Raundi hii napokea baraka na utarudi kwao. Tuwapige Bwana tubariki.
Hakuna kubishana na wao, tuliwaambia Bwana ametubariki, Bwana amenikumbuka, Bwana amenitetea, Bwana amebadilisha.
Amen. Amen.
Uliniona nikiwa na njaa, Bwana amenipea chakula. Uliona nikiwa sina kazi, Bwana amenipea kazi. Uliona nikiteseka, Bwana ameniondolea mateso. Uliona nikilia, Bwana ameniondolea kilio. Inua mkono sema asante Yesu.
Yesu.
Somebody sema haleluya.
Hallelujah.
Maana huyu Yakobo hakuwa anajua mambo inaweza badilika. Hakuwa anajua mambo inaweza badilika. Alichukua vitu vya huyu kijana akabadilisha, akachukua vitu vyake. Akafikiria vile amechukua sasa kijana ataishi kulia, hakutuna kuhangaika, ataishi kuteseka. Lakini Biblia inasema kule kijana alienda, maana baba yake alimwambia kila kitu imeenda, ng'ombe nimepatiana, mashamba nimepatiana, lakini Mungu aende akubariki.
Amen.
Wewe unahitaji nikuwekelee mkono nikwambie Mungu akubariki.
Amen.
Naweza kataa kukupatia pesa, lakini nikuwekelee mikono niseme Mungu akubariki. Hiyo ndio mwanzo wako ya kuinuka. Nasema hiyo ndio mwanzo wa kuinuka.
Amen.
Nasema hiyo ndio mwanzo wa kuinuka. Nikikuwekelea mikono leo, hapo hapo mambo inaanza.
Yes. Yes.
Hapo hapo makubwa inaanza.
Yes.
Somebody shout hallelujah. Akamwambia ya kwamba Mungu wangu alinibariki, uliniacha nikilia, saa hii ndugu yangu ninacheka. Kuna watu walikuacha kwa shida, kuna watu walikuacha ukihangaika, kuna watu walikuacha tukiwa tunalia. Bwana ametubariki. Nasema leo tukitoka hapa tuko na ujumbe juu yao. Yesu alitubariki, Yesu alitubariki, Yesu alitubariki. Ruka juu, sema Yesu alinibariki. Kuna watu hapa wanaonaga kama wao waliisha. Kila mwezi watu wanasema mtu aliisha. Mimi nimekutana mtu mahali anasema kanisa yangu iliisha. Kabisa. Kaambia unaishi wapi? Nikamwambia kwa Moya. Moya niliambiwa uliisha. Kaambia nini? Kaambia wewe uliisha. Serious. Nikamwambia basi nikuonyesha hata. Sasa nitaka kuwafungua. Nikamtolea picha za kanisa. Nikamwambia ingia kwa YouTube yangu. Ingia kwa YouTube yangu uone. Akaingia kwa YouTube. Akaniambia, mimi nasemanga wewe umeisha. Hello.
Mtu anasema uliisha. Kuna siku utakutana na yeye.
Yes.
Utamwambia mimi sijaisha.
Amen.
Mungu wangu alinitetea.
Amen.
Mungu wangu alinisimamisha.
Amen.
Mungu alikataa niishe.
Amen.
Mungu alikataa niishe. Watu wanatufanyia madharau. Hello.
Hello.
Huyu msichana ndiye anapaswa kwenda na kila kitu, na baba yake amemwambia Wiggins, enda unitafutie uniletee. Enda unitafutie uniletee. Sio unasema nimekupigia simu nitafutie. Wiggins maana ni rafiki yake. Usudi asifanye maneno asema. Yesu anasema kwa kitabu cha Mathayo, adili ya mtu iliyo nyumbani kwako, kumaanisha ni rafiki yako. Naweza taka kubariki saa hii kama vile nimekuja tu ninambariki. Unajua hapa kuna watu saa hii sasa wanataka kunipea lakini ndio usimbariki. Shika katika jina la Yesu. Sasa jamaa akikuja, jamaa ameenda kwa kanisa jini. Mtu wa kutoa. Ukule kwa ile kudie kuwinda, kuwinda kuwinda.
Wima.
Mtu akikugwima kithaka-inĩ nikendethere githeka nyamu nikendethea mũgite atĩa mũrathime tondũ tene irathimo ona ũmũthĩ irathimo igakorwo cia bure no nginya ũkorwo na kĩndũ nĩkenda ũgĩke atĩa aitwarie no nginya ũkorwo na kĩ rĩu mwanake can you imagine kĩthaka-inĩ atengeranĩtie na nyamũ, atengeranĩtie na gacwara kĩthaka-inĩ, akorana na simba, akorana na njogu, akorana na kila kitu, anawinda, atengeranĩtie nacio, atengeranĩtie nacio, akiwinda, alafu saa ile amepata, akikuja anaambia baba, nimekuja.
Amen.
Maana baba alikuwa kipofu. Baba anamwambia nimekuja, hata nimekuja. Hii anaambia kile na waleta kindu yako jana ndako kwa kila kitu. Yule baba hapana, mimi ndio muda ndugu yako hiyo ndio 39. Anasema ndugu yako alikuja na akachukua kila kitu na akaenda na kila kitu. Kisha wakamuuliza hiyo mstari inasema, hamuuliza baba yangu yule abakisha hata kidogo unibariki naye. Hakumwambia kila kitu na hapana, maana nilifikiria ni wewe, lakini nilisikia nikimgusa, maana huyo kijana alikuwa na nywele nywele huko, ingine inaitwa malaika. Ukiona mwanaume akona chitara shida, unaona mzee akona hizi zinaitwa malaika. Watu wengi wao wazungu wanapenda sana. Sasa naye Yakubu hakuwa na kitu, alikuwa na mlango, hakuwa na kitu. Sema amen. Lakini ndio mama yake alimpeleka kosi. Alikuwa kosi. Mzee akigusa akasikia kuna malaika.
Malaika.
Akasema, nasikia harufu ya chakula, lakini nikigusa nasikia ni nani? Kuna watu wako na kileji ya kubadilisha baraka za watu. Kuna watu wako na pini zingine za kimapepo wanabadilisha baraka za mtu. Hiyo mtu anasema nimekataa mimi.
Nimekataa mimi.
Yaani mtu akuwa na pini anabadilisha kile kinapaswa kuwa kwa maisha yako, anakibadilisha. Unapaswa kuolewa na mtu fulani, unapaswa kuishi na mtu fulani, unapaswa kufanya kazi ofisi fulani, unapaswa kuwabariki na pesa mingi, lakini mwingine anapungua. Wewe unawabariki na pesa ndogo, yeye anawabariki na pesa nyingi. Leo kwa maombi ya leo, kuna vitu tunatoa kwa watu kuleta kwa maisha yetu.
Amen.
Asante kwa wale wameinua mikono wapokee.
Amen.
Nasema wale wameinua mikono wapokee.
Amen.
Kuna vitu toa kwa spiriti za watu wengine, yako walichukua hizo vitu, hizo vitu ni vyetu, tutavitoa kwa maisha yao na tutaleta kwa maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini, piga Bwana makofi. Ishi maisha ile inakufaa. Kama kuna maisha Mungu alitaka niishi. Hello. Sasa unaenda kwa nini? Yaani wewe ndio unapaswa kukaa vizuri, lakini wewe ndio ukae vizuri. Wewe ndio unapaswa kuwa una kesi, lakini wewe ndio uko na kesi. Kijana huyu alikuja kwa kanisa aliniambia yeye ameshika wa bure. Sasa anashika kijana na yeye ashika na wewe kwa ameiba. Simama aende afungwe. Na akafungwa. Amefundishwa na Amerika, Amerika amefundisha, umefundishwa na Nairobi. Kijana anaona mateso. Yaani yeye hafai kuwa anafungwa. Lakini kitu kama hiyo Amerika uliniambia ulikuwa kwa shamba.
Nilikuwa kwa shamba naeka maji kwa meka. Watu wakikimbia
Watu walikuwa wameiba kwake.
Walikuwa wamefukuzwa watu wanafanya kazi kwa wanajiita Mungiki.
Sasa wakakuta wao wanaendelea na kazi, ukaambiwa ni wewe mmoja wao.
Eh.
Yaani wale walikuwa wamekimbizwa wakakuja wakapita Dennis. Dennis naye hapo hapo kijana ni yeye anajua kwamba anaangalia, akakuja akaambiwa ni wewe na si yeye. Hiyo mkono sema nimekataa.
Nimekataa.
Inua mkono msema sema nimekataa.
Nimekataa.
Unaandikwa mahali kitu kinapotea, unaambiwa ni wewe. Baraka ile unapaswa kuwa nayo kwa baba yako inakuta mama yako anafanya Kiswahili kama huyu Rebeka anafanya Kiswahili, mzee kuliko akuachie kitu kinaachiwa mtoto mwingine. Ah, sijui kama kuna mtu unaongea na yeye.
Eh.
Vitu vinabadilishwa, baraka zako zinabadilishwa. Wewe ndio unapaswa kuwa na duka, lakini kuliko uwe na duka uko na mkokoteni kwa barabara na gari ya punda.
Kuja.
Mwingine anachukua hiyo vitu. Halo, kuna wengine unakuta kwao wasichana ndio wanasema, vijana waongei.
Halo.
Maana mama aliona hawa vijana wakichukua mali saa ingine watauza. Mambo ikabadilishwa, mzee akaonyeshwa hao wasichana ndio wazuri na akabadilika. Sijui kama umeona hiyo Paulo. Unakuta kuna mtu kwani wanapendelewa. Wewe watu kuja useme uko na shida tu ni kuangaliwa tu kama mguu. Unaona tu mtu ni kuangaliwa. Lakini kuna mwingine akikuja aseme kuna shida. Aseme tu ako na mahitaji. Miraa inakatwa hiyo siku, inaambiwa pandeni hii miraa yote mtoe miraa. Huyo asaidike. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwetu ndio nasaidia. Mimi ndio turuda kuleta mami leo. Lakini wacha niseme tu nataka kitu. Mimi siwezi pewa na mama yangu, saa ingine mzee hawezi atakuwa nazo. Juzi amekuja hapa tukampeleka apeleke mtoto wake shule kule tu kwa Kibaki Ubaya. Msichana ule mdogo wetu. Tumeenda. Mama ako na pesa, kumbe mama ameuza ng'ombe si ngapi, ako na ngiri 80. Tukaenda akalipa ngiri 50, akabaki na 30. Ananiambia huyu si kula kitu. Tunaenda kwa hoteli nanunua chakula. Naona kaka chana kitu katoka kanacheka kanacheka. Tukatoka. Ai, mimi nikafika mahali nikamwambia Mungu ni nini? Ndio Roho wa Mungu akaniambia mama ako na kitu. Nikaita akasema kidogo nikamwambia ai, na mama siku hizi ako na pesa. Nikamwambia yeye unajua sasa ako na 8, aliuza ng'ombe ako na 8000. Saa hii nimeenda kulipa ngapi? 50. Ah, nikanyamaza. Nikamwambia mama gari yangu ina mafuta. Akaniambia pigia baba yako. Sasa simu. Ai. Na ni kweli mimi pesa kule niko nazo ni tudogo. Yeye ako na pesa. Yaani hawezi kusaidia, lakini mwingine akiongea anasaidika. Tunataka tubadilishe hiyo maneno leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna madhabahu ulifanyiwa yamefanya wewe uishi maisha ile sio yako, leo tunabadilisha maneno.
Amen.
Inua mkono sema tunabadilisha.
Tunabadilisha.
Watu wengine wanakufa na wao sio wanafaa kukufa, ni mtu mwingine anapaswa akufe, lakini hiyo kifo inabadilishwa inakuja kwako. Unajua hivyo? Mbona nyongo? Hamjui hivyo? Watu wanakufa. Kuna mahali tulikuwa na moja ya damu na wasia. Kwa tajiri, tajiri. Kifo ilikuwa yake. Waliamka asubuhi na bibi yake, wakaongea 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 wakaongea, akaambia bibi, sasa niende nione shule kunaendelea hivyo, maana alikuwa mwalimu mkuu. Akifika kwa shule mama anapiga simu anaambia mzee ameanguka, tunakimbia hospitali. Hai. Anasema hapana, dakika ngapi? Hata tu yamaliza dakika ngapi? Mama akikimbia akifika hospitali mzee ameenda. Jana nilipopewa nambari kwenda kwake, Mungu akaniongelesha akaniambia hii kuwa ya kawaida. Tukaenda kaburini. Nikamwambia kuna uchawi wa kaburi. Tukija hapa kaburini. Tukafika kaburini na Wabasia na Monica. Kuchimba, tukatoa pembe ikiwa na mayai, mayai, mayai. Kaburini huko Tarame na ndiye alikuwa Disemba, ni Disemba. Alisema Disemba. Miezi 3. Sasa unaongea kama unataka kuongea. Ndio nakasirika sasa unaongeza mtu kitu kwa watu wanachukua kuliko ni jibu.
Ni miezi 3 kutoka saa hii.
Miezi 3 kutoka saa hii miezi 3. Kwenda kusumbua hapo, kumbe walimuua na wanataka kuua mwingine. Wamechukua hiyo wameweka kwa kaburi, pembe iko na jina ya mshana wake basi mboni na iko na mayai. Kwa msichana nikaenda kwa bedroom, msichana anafanya kazi kwa bank. Lakini ukimwona ni mama mzee, maana hata mtoto mmoja ako na 23 years, lakini msichana amechija anakaa saitani chini. Unaongea kama dalili kwanza ile malengo mtu mkende kumnunua mkende kula hayo.
Yes, anakaa tu pale. Mtu anafanya kazi bank. Unamwangalia unaona hii kabisa huyu bwana huyu. Daktari afadhali ningeenda na wao. Ungeona maajabu. Kwenda kwa mattress ya kusema ni mpya. Nikawaambia hii mattress Mungu amesema irarudiwe. Mama akaharani mbona irarudiwa kwa mwacho na akasema irarudiwe. Wakasema niweka oya asia kia ngika bana ne. Akabua katikati. Tukabua katikati tukatoa mayai ya mwanamke. Ngoma ndio ni mwanamke. Tule tunaitwa mwanamke ile inapaswa ingepata mtoto. Inatoa mayai imefunga kwa mattress ya.
Na hivi mama, na hivi ilianza kutoka tukiwa njiani.
Laini ilianza kutoka kwa
Ukatuambia huko mnaenda kutoa mayai hii nayo iko namna gani?
Na mimi
Alianza kuonyesha tukiwa kwa njia.
niko na miaka kama hiyo sija kutoa mayai mahali. Nilikuwa huko nyuma huko. Sasa ukiwa kwa njia na pia hawa mimi mnaonyesha mayai kwa huko. Mtatoa aje? Hata nikafika mahali kaambia hawa mimi ninarudi. Ninarudi. Siendi huko. Nikafika unajua kufika huko nasikia tu yaani mapepo yangu yalikuwa yananiweza.
Unaweza fika uombe na
Lakini mambo nilimuitisha ni 70. Akaniambia ninakupatia saa hii. Nikasema hapana, malaika amesema lidai tugeuze iwe 100. Akaniambia hapana, hiyo malaika kugeuza ashindwe. Yaani mjana nimehesabu hasara bwana. Tunaona afadhali ningesikiliza malaika wa Mungu na nilete malaika wangu. Unajua? Lakini ningekosea Mungu, Mungu angekasirika. Semeni amen.
Amen.
Nikapatiwa hiyo. Sasa unajua utaniitisha kitu, sitakupea. Kuna watu nikisema hivyo na ngoja yangu pale nikopeshe nifanyie. Kuja, unakula pesa ya uchawi kwani wewe ni mroho? Kuja. Mtu yeyote alikuja kubadilisha mambo yako, akabadilisha na ujanja wake. Tunaachilia moto leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ambapo ananiambia tuachilie.
Achilia.
Hata kama ni ndugu yako tunaachilia moto.
Fire.
Hata kama ni sisi yako tunaachilia moto.
Fire.
Hata kama ni mtu wa nani tunaachilia moto.
Fire.
Yule anakufinyilia achomeke.
Fire.
Yule anakufinyilia achomeke.
Fire.
Sema amen.
Amen.
Maisha yangu yakae vile Mungu anataka. Wangapi wananiambia maisha yangu yakae vile Mungu anataka? Hakuna kubadilishwa. Hakuna kufungwa. Hakuna kukufa mapema.
Kuna.
Hata wakikuwekea hiyo kifo, leo tunataka kuambia Mungu wetu mahali mlituacha alikuja akatutoa. Mlituacha huko, Mungu alikuja akafanya nini? Inua mkono sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Wewe unanitazama mahali uko saa hii, Mungu atakutoa na utakutana na waliotaka waanguke, uambie Mungu alinitoa. Hautakufa, hautaingia kwa ile mipango, hautaingia kwa ile shimo, hautaingia kule walitaka.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema huyu Esau alipokuwa akirudi, ndugu yake alifikiria, alifilisika.
Yes.
Ndugu yake alifikiria, Esau alienda akateseka, lakini Esau alipokuwa akirudi kwa nyumba ya baba yake alikuja akiwa na furaha. Ndugu yake alipomwona akamwambia, sorry, nilikukosea, lakini nataka sasa nikupatie vitu. Akamwambia ndugu yake, hapana, sitaki kitu, usinipatie hiyo vitu, maana nilipotoka kwa baba yangu kule nilienda Bwana alinibariki, kule nilienda Bwana alinibariki. Na mimi natabiri leo, kuanzia saa hii kuna watu watajua Bwana amekubariki, kuna watu watajua Bwana amekukumbuka. Inua mkono, sema amina.
Amina.
Halo. Kitabu cha Mika. Kitabu cha Mika. Nimalize. Kitabu cha Mika. Harakisha. Kitabu cha Mika, Mika. Mika 6 mstari wa 8. Kitabu cha Mika. Na sio huyu Mika wangu. Na Mika tulisema mtu ajiandikisha 500, bibi 500, mama 500, wewe 500. Kila mtu Sofia 500. Tunataka kujua namba ya kanisa. Wewe unabashira. Ndio nani amefika? Kitabu cha Mika. Hata nasoma hata na Kiingereza. Ama soma na Kikuyu kama umefika. Soma na Kikuyu. Mika 6 mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8. Mika wewe bora haraka. Rabasha rabasa. Rakabosha kata.
Atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega?
Atiriri. Wewe mũndũ ũyũ.
Naguo ũndũ ũrĩa ũgwethaga wĩke-rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire?
Hapana. Mika 6:8 nisomee na mtu mwingine. Sio hiyo.
Ee mwanadamu,
Somee 7:7.
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo?
Somee 7.
Mika 6 mstari wa 7 inasema hivi: Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo?
Hapana. Soma 7:8. Soma 8 mpaka uione.
7:8.
Mika 7:8.
7:8 inasema hivi: usifurahi juu yangu.
Hapo hapo. Semeni amen.
Amen.
Sasa
Nitasoma kitabu ya Mika chapter 7 verse 8.
7 verse 8.
Nasema hivi: usifurahi juu yangu, hee adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Inasema Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka urudie hiyo mkono juu, turudie hiyo maneno nyuma yake. Hiyo mkono vizuri, kama una hiyo maneno nataka tuyaseme. Tuma aliye makima adini. Hebu rudia hiyo maneno vizuri.
Mika 7 mstari wa 8.
Inasema
usifurahi juu yangu.
Inua mkono sema usifurahi juu yangu.
Usifurahi juu yangu. Hee adui yangu.
Ewe adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo Kuna mtu atasimama tena. Hata kama ulianguka utasimama tena.
Amen.
Hata kama ulifilisika utatajirika tena. Hata kama ulifukuzwa na huyo mzee utaolewa tena. Hata kama uliachwa utafanikiwa tena. Usifurahi juu yangu. Inua mkono sema wasifurahi. Wasifurahi juu yako. Wasifurahi juu ya nyumba yako. Ikiharibika utasimama tena. Adui asifurahie, wachawi wasifurahie. Somebody.
Hello.
Hello. Usifurahi juu yangu.
Yeah.
Adui yangu. Nikianguka, simama useme na kikundi, nikianguka nitasimama. Kuna watu wanaenda kuombea leo na watasimama katika jina la Yesu. Kuna mtu saa hii wewe ukiangalia watu wanasema ni maskini. Watu wakikuangalia, yaani ukipata pesa unapata kwa shida. Yaani ukiishi yaani unakaa maisha ya kuteseka. Kuna kitu naenda kufanya saa hii. Mimi ni nabii, natembea na neema ya Bwana. Halo, kuna kitu kinaenda kufanyika saa hii. Nawekelea watu mikono, miguu ikiwa imevunjika, ina Mungu anatengeneza mifupa. Leo hiyo mikono nawekelea inatengeneza mifupa. Ndio nitakuwekelea leo, na nikikuwekelea waliofurahi kwa sababu umeanguka, watakukuta wamesimama tena. Hiyo imani imeroga Bwana. Hiyo imani imeroa. Yaani kuna mtu alikuwa ukiwa na kansa, akakuona uko na kansa, na wanajua mtu akiwa na kansa anapaswa akufe, lakini baada ya ibada ya leo, mahali walikuacha watakukuta ukiwa umeinuka, watakukuta ukiwa umenawiri. Kansa imepotea, magonjwa imepotea, mapepo imeenda. Tani ninaongea na yeye, inua mkono aseme ni mimi papa.
Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera, ingĩgwa-rĩ, ndirĩ hingo itegũũkĩra.
Tigai gũkenerera. Tigai gũkenerera nĩ kĩrĩkanĩro. Haleluya. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga tigai gũkena. Na ũyũ arĩ mũnabii. Katarĩ pastor, mũnabii Mika. Mũnabii Mika arĩmera atĩrĩ, tigai gũkena mũno tondũ nĩ ndagwa. Tigai gũkena mũno tondũ nĩ ndambia gũthĩna. Tigai gũkena mũno tondũ mũciĩ wakwa nĩ wareta thĩna. Tigai gũkena mũno tondũ rĩu nĩ ndacunwo. Tigai gũkena tondũ nĩ ndahagwo. Tondũ onokorwo nĩ ngwĩte, tondũ wa Ngai wakwa no ngũkĩra. Nitaamka. Nitaamka. Ninasikia kuna mtu ninaongelesha. Nasikia natoa unabii. Kuna mtu anaamuka leo. Kuna biashara inaamuka leo. Kuna mtu alikuwa na roho ya pesa, pesa ilikuwa inampenda na ilienda inaamuka leo. Kuna mtu alikuwa anafungua kazi inaenda vizuri. Kuna mtu alikuwa anaishi vizuri, nyumba yako haikuwa na vita. Sasa hujui vita imetoka wapi siku hizi? Yaani unaona kila saa unaongeleshwa vibaya, haujui mambo imetoka wapi. Bwana ananiambia nikwambie, walifurahia kwa sababu ya hiyo mambo walipitia, lakini masaa imefika. Inua mikono, sema masaa imefika. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Walifurahia, lakini leo Bwana anawaibisha. Nasema wanaibishwa. Sasa nasema fire, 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 fire. Wanaibishwa, wanaibishwa, wanaibishwa. Maana mliniacha. Kuna hata watu walitoka kwa kanisa. Kuna watu waliniacha.
Wakatoka wakasema vile wameniacha nimeisha. Lakini kuna ujumbe leo. Ni sawa mliniacha na mliona, sawa mliona vizuri. Mkaona mahali mliniacha nikaisha. Lakini leo niko na ujumbe. Bwana alibaki akanisaidia. Ukaimwa si upokee hii katika jina la Yesu. Ati Mungu alibaki akanisaidia, sio mtu, sio anko yako, sio mwanadamu, sio watu wenu, sio familia. Jehova, nasema Jehova ndiye alinisaidia, sio kansula, sio MCA, sio gavana, sio MP, lakini Jehova, nasema Jehova amenisaidia, sio kasidi, sio watu wetu, sio baba yangu, sio mama yangu. Ah, ay, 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 ay. Jehova, Jehova, Jehova amenisaidia, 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 amenisaidia. Haleluya. Yes. Yes, Rabbi. Yes, Rabbi. Wale waliniacha, wale waliniacha, Bwana alibaki akanisaidia. Wale waliniacha, wengine waliniacha tu nikiwa tu na shida, wengine waliniacha tu nikiwa na hangaika, lakini niko na ujumbe kwa wale. Bwana amenisaidia, Bwana atanisaidia, Bwana atasaidia watoto wa hii madhabahu, Bwana atasaidia wale wanaabudu kwa hii madhabahu. Oh, Bwana atawasaidia. Watu wanaweza wauliza mnaenda hapo kufanya nini? Watu wanaweza waambia mambo iliyotendekea maisha yangu. Watu wanaweza waambia tulitoka huko, Bwana huko sio kuzuri, lakini niko nimekuja na ujumbe.
Ndio. Ndio.
Bwana atawasaidia.
Atakusaidia.
Sio chama na kanisa, sio mtu yoyote ule, sio ankona, sio anti, lakini Bwana atatusaidia.
Ndio. Hapana. Hapana.
Yesu atakusaidia.
Atakusaidia. Atakusaidia.
Utatoka kwa hiyo ugonjwa, utatoka kwa hiyo shida.
Ndio. Utatoka.
Bwana atakusaidia.
Atakusaidia.
Heri mashaka, heri mashika, heri binarabi.
Oh yes. Oh yes, Bwana.
Bwana atakusaidia. Kuna mama anasaidiwa leo, kuna familia inasaidika, kuna nyumba inasaidika.
Atakusaidia. Unasaidia. Unasaidia. Unasaidiwa.
Inua mikono, sema Bwana atanisaidia.
Bwana atanisaidia.
Yes.
Oh yes. Yes, Lord.
Shalala,
Oh yes.
shalala, shalakataya, lakababosha.
Oh yes. Yes, Lord. Yes, Jehovah.
Atanisaidia.
Ndiyo Bwana.
Bwana atanisaidia. Bwana atakusaidia.
Atakusaidia.
Kuna mtu nimeambia nimwambie Bwana atakusaidia.
Atakusaidia. Ndiyo.
Bwana atakusaidia.
Atakusaidia.
Sio mtu sahihi.
Hapana.
Ondoa mawazo.
Ondoa.
Huyu jamaa anamwambia ndugu yangu, Bwana alinisaidia.
Yes.
Usinisaidie wewe.
Hapana.
Usitake mtu akusaidie kwa hiyo kesi.
Ndio.
Usitake mtu akusaidie kwa hiyo mambo.
Hapana.
Unataka kununua plot.
Ehe.
Bwana atakusaidia. Sio mtu atakusaidia.
Atakusaidia. Hapana.
Bwana atakusaidia. Unataka uishi vyema.
Atakusaidia. Ndio.
Unataka ukae vizuri.
Ehe.
Bwana atakusaidia.
Mungu akusaidie.
Ningekuwa wewe ningeinua mikono na niseme Bwana atanisaidia.
Yes. Bwana atanisaidia. Amen. Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 16 verse 9. Nimemaliza. 16 verse 9. Najifunza kutembea kwa kamera kwa sababu naanza kununua kamera, wacha kutembea hiyo. Shalabasika. Wakorintho wa kwanza 16 verse 9. Soma vizuri, soma vizuri. Namaliza hiyo ndio mwisho. Niombee watu wawili.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango,
Hilo mkono sema nimefunguliwa mlango.
nimefunguliwa mlango.
Harabasharababo. Kwa maana nimefunguliwa mlango.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Mkubwa wa kufaa sana.
Angalia mtu mwambie mlango umefunguliwa sio mdogo. Nione mtu, ongea na mtu mwambie mlango Bwana amefungua juu yako. Sio mdogo, ni mkubwa sana. Sana sana. Ni yeye mstari. Hii ni yangu sasa. Hii ndio mimi nakamata hii sasa.
Hapa ndio unatoa ngazi kubwa sasa.
Na wako wengi
Soma rudi mwanzo.
Wakorintho wa kwanza mstari 19 verse 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi walipingao.
Kwa maana wa kufaa sana. Wewe mama. Sasa shida mahali iko, hii mlango Mungu amefungua.
Yes.
Kuna watu wanapinga.
Yes.
Sasa kama kuna mtu amesikia hiyo maandiko vile inasema. Inasema kuna watu wengi wanapinga hiyo mlango. Bwana amefanya nini? Mungu amefungua mlango mkubwa, mkubwa sana.
Yaani wanakuzuia.
Lakini wako watu wengi wanapinga usipitie hiyo mlango. Kuna watu wanapinga. Mungu amefungua mlango upate kazi. Mungu amefungua mlango upate familia nzuri. Mungu amefungua mlango ukae maisha mazuri. Lakini wako wengi wanafanya nini?
Sawa.
Ndio wanasema saa hii, saa hii.
Saa hii, saa hii.
Sitaki mtu ainue mkono kama ana hasira, nataka kama mtu ako na hasira. Nataka mtu ainue mkono na hasira, hata ukiweza kusimama simama. Inua mkono sema saa hii, saa hii. Ile mlango Bwana amenifungulia
Ile mlango Bwana amenifungulia ni kubwa sana.
mkubwa sana. Kama kuna mtu anaupinga, achomeke na moto, achomeke na moto, achomeke na moto, akufe leo, akufe kesho, akufe Jumanne, akufe Jumatano, siku ya mwisho nimempatia siku tatu.
Kama kuna mtu anaupiga, achomeke na moto, achomeke na moto, achomeke na moto, akufe leo, akufe kesho, akufe Jumanne, akufe Jumatano, siku ya mwisho akufe.
Yule amefunga mlango, yule Bwana amefungua, akufe, akufe.
Yule amefunga mlango, yule Bwana amefungua, akufe, akufe. In Jesus' name.
Yaani Bwana amenifungulia mlango mzuri.
Ndio.
Kama mlango kega, mlango mzuri.
Eh.
Kama mlango kaka agirite.
Eh.
Nataka kuona. Huyu anamwagiwa mafuta ya ndimu ya chama naye.
Punja.
Tutaenda kumuona baadaye, hata nitakupeleka na gari.
Amen.
Acha nikuombee. Acha nifanye nini?
Mkuombee.
Nitakubali nimuombee. Mungu amekufungulia mlango mkubwa.
Amen.
Mungu
Ndio.
Mungu amefungua mlango mkubwa sana.
Mkubwa
Hata wewe unaongea unasema sana.
Sana.
Ile si kama mnashikanga hii maneno vizuri.
Ndio baba.
Unajua mimi namshinda shetani kwa sababu kuna vitu huwa anashika. Yaani hiki mlango si kadogo, ni mkubwa sana. Lakini Biblia inasema wako wengi, wengi. Wako wengi.
Ndio.
Daktari, hii kazi unaona ni Bwana amepeana.
Ndio.
Lakini wako wengi.
Wako.
Wako wengi usikae tu ukisema Mungu amefungua mlango ukae na amani.
Ah ah.
Hapa Mungu amenipatia nikanunua, nikajenga kanisa hapa, nikajenga.
Ndio.
Wako wengi wanapinga hii kanisa.
Ehe.
Na hii sio nyumba yangu.
Hapana.
Na mimi Mungu aliniondolea roho ya pesa. Mimi hata sishughuliki. Yaani madhabahu haya wako wengi wanayapinga.
Ndio.
Hailindi wewe umeolewa uko na Bwana.
Ndio.
Wako wengi wanapinga ule Bwana.
Ndio.
Wewe bwana bibi yako, wako wengi wanampinga. Wanasema huyu angeolewa na huyu, huyu hapaswi kuishi na huyu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ile mlango Bwana amefungua.
Ndio.
Na kuna watu wanaopinga.
Eh.
Saa hii, saa hii tunawapea siku tatu.
Na pepo tatu.
Yeyote anapinga ile mlango Bwana amefungua, tunaachilia moto, tunaachilia moto siku tatu, tunaachilia moto siku tatu, tunaachilia moto ile mlango Bwana amefungua.
Yeyote Tunaombea. Moto. Fire. Tatu. Fire. Tatu. Fire. Ile mlango. Ndio.
Sharabababa.
Eh. In Jesus' name.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Right fire and die, my father.
Oh yes.
Tuka jina la Yesu.
Prophesy Daddy.
Shikitia ndaa.
Saidia baba.
Kuna mtu ako kanisani hapa na Mungu ananiambia saa hii.
Ndio.
Hada mashaka la kama Mungu ananiambia mbuzi ilikufa, mbuzi ilikufa, ukaamka asubuhi ukakuta imekufa.
Tabiri baba. Saidia mtu. Ehe.
Simama mahali huko nikusaidie, maana umeanza kuwekewa uchawi. Umeanza kuwekewa uchawi. Kuja kuja hapa mbele kwa sababu ya mashota ni dai. Kuja kuja mbele, kuja kuja mbele.
Saidia mtu nabii.
Simama, simama hapo, simama hapo, simama hapo. My father, semeni tabiri.
Tabiri baba.
Semeni tabiri.
Prophesy Daddy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy Daddy. Nabii. In the city.
Nilionyeshwa unaamka unakuta mbuzi imekufa.
Ndio.
Ni lini? Wiki ama wiki gani?
Shetani.
Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Hiyo kifo ya mbuzi, Mungu ananiambia ilikuwa yako wewe, ndio ulikuwa ukufe. Lakini kwa sababu nilikuwa hapa nikakuombea, ndio maana ukakufa. Ulikuwa hapa lini?
Wednesday.
Hiyo ndio imekusaidia. Nasikia malaika akiniambia hiyo ndio imekusaidia. Afadhali kujanga kwa maombi. Kifo hii ilikuwa imepangwa uongo na pikipiki, uongo na gari na pikipiki, ukufe. Saa hii tulikuwa tunapanga mazishi yako. Lakini Mungu maombi ya hapa, hiyo kifo kikabila niliomba kikashindwa kwenda. Kwani nilikwambia uweke nyumba yako nini? Kuna kitu nilikwambia ufanye kwa nyumba? Na ndio maana huko kufa. Semeni amen.
Amen.
Maana naambiwa na Mungu, naambiwa na Mungu kuna kitu nilikwambia wewe ufanye. Nilikwambia ufanye nini?
Nimwage maji na chumvi.
Umwage maji na chumvi na mafuta. Hata wewe kuna kitu nitakwambia ufanye leo.
Amen.
Na ukikifanya hautakufa.
Ndio.
Ndio Mungu anasema sitakufa.
Sitakufa.
Can I prophesy?
Prophesy.
Like I said, Master guy my father.
Prophecy in the city. Saidia baba.
To the Father.
Saidia nabii. Saidia nabii.
Karibu ni wewe umeokoa kifo kwa ibada, nikwambia wewe ufanye kitu, hiyo ibada ifanye kifo ibadilike iende kwa mbuzi, mbuzi kufe.
Amen. Ni Mungu.
Inaonyeshwa na Mungu saa hii.
Aha.
Mashukata.
Prophesy nabii.
Inaonyeshwa saa hii umefanya ibada kubwa sana, umepangiwa kuuawa, umepangwa kuuawa na wamekupeleka kwa mtu anaitwa Mohamed. Mohamed. Na umerogewa, umeroa mahali kunaitwa Kilifi na ni sister. Ni sister anafanya kazi. Mohamed. Mohamed. Maana ninaonyeshwa saa hii kuna watu wakati unaweka vitu kwa mfuko, unaweka hata pesa kwa mfuko ama kitu kingine, ukienda kutoa unakuta hakuna hata sigara. Kwani ununue sigara? Haleluya.
Prophet in the city. Saidia nabii.
Unaenda kutoa ile mahali uliacha unakuta hakuna. Hiyo majini anatuma kwako saa hii, mzee wangu, ile majini anatuma saa hii, amekuwa akituma saa hii. Nataka na mimi niseme hiyo kifo, hata kama mbuzi ilikufa, tunataka tukibebe hivi hivi, tuseme Bwana atakusaidia na yeye abebe hiyo mzigo, abebe hiyo mzigo.
Amen. In Jesus' name.
Kuna makosa gani wewe unataka nikufe? Nikisema ukufe kuna makosa?
Hapana.
Kuna makosa wananiambiaga tunafanyaga makosa. Shauri yao. Mimi kama unataka nigongwe na ngari nikufe, na mimi ninasemanga wewe uongo ukufe usikie vile ningesikia.
Ndio.
Hiyo utamu usikie.
Amen.
Hiyo furaha ufurahie.
Ndio.
Nasema saa hii saa hii.
Saa hii.
Kuja hapa kijana, kuja hapa. Kuja hapa. Sawa umeroga. Ah, ulikuwa unaumwa kwa kitu. Na saa hii mimi kanisa hapo unaenda Catholic. Unaenda Catholic. Eh? Ongea mzuri, unaenda Catholic. Ulikuwa unaumwa na nyuki na kakitu. Eh?
Kuja baba.
Kuja. Sasa kwenda ukanywa pepo. Oh, baba yako ako kanisani. Sio mambo ambayo unaongea ya kweli, nenda msanii andika kama ni kweli. Usione kama sema huyu ndio baba yako tena. Leo uko kanisani, Mungu akubariki. Nyuki zilikuwa inauma kakitu kade ile.
Ndio hiyo kitu.
Si saa hii bwana, hii kakitu alikuwa kwa wewe
Hajaniambia kitu.
Ah,
Wakati huo hakuwa ameanza kuja kanisa.
wacha nikuulize, umekuwa kuna wakati ulikuwa unauma nyuki nao? Baba yako anasema nini?
Hakuwa ameanza kuja.
Hajaniambia kitu mimi.
Kijana amerogwa ni nini nitatengeneza saa hii?
Amen.
Wangapi anataka nitengeneze kandili?
Tengeneza baba. Saidia mtu nabii. Prophet in the city.
Unajua laini ya unabii iko na mambo mingi sana. Yule kijana ametokea pale nikaona nyuki ikiuma. Semeni amen.
Amen.
Mzee atakusaidia. Unajua kwa nini laini yako imekuja pale? Ni kwa sababu nao umeanza kusimwa. Lakini leo maombi ya leo itakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Si ni kweli kuna mashida?
Ndio.
Mkono vile tunaulizana majibu, tunamjibu kama wanaume. Unajua tunaulizana majibu. Unasikia majibu, umeanza kupiga sikio. Umeanza kusikia kujibu majibu. Si una majibu yako kuna shida siku hizi. Nakuombea saa hii utajibu vizuri katika jina la Yesu.
Amen.
Semeni tabiri.
Nabii baba.
Hata nyinyi pokeeni hiyo roho ya unabii.
We receive it.
Hata nyinyi pokeeni hiyo roho katika jina la Yesu.
I receive it.
Mtu akikuona usiku Mungu anakuongelesha na kuambia fulani ameniroga.
Amen.
Unaamuka unapambana na yeye.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Right files. Hebu kaa chini kabisa.
Prophesy.
Read my father.
Tabiri baba. Saidia mtu.
Simama, simama mama. Simama.
Si mama ule ako nyuma pale, mama ule ako nyuma. Oh, mama yuko. Eh. Naomba. Kuja, kuja.
Prophesy, daddy.
Kwani mnataka kuniua na mzee wako? Mnataka kujua? Mjua.
Ndiũĩ.
Nikijirona mkiarĩria ngai aranjia gwĩka ũndũ mũraria mũkĩ.
Aca nĩwe wanjĩrire atĩ ũramũrora ũru.
Ndamũrora ũru. Sema ishindwe.
Ishindwe. Ishindwe. Saidia mtu daddy.
Ati uri mũrora ũru.
Eh.
Mara hiyo sasa itakuwa mara nyingi. Hiyo pepo ishindwe. Semeni ishindwe.
Ishindwe. Saidia mtu daddy.
Ninaonyeshwa mzee anadhuluma pesa mingi sana, pesa mingi sana, lakini hizo pesa wewe hawezi kupatia hata nini, ni kukunywa tu anakunywa, eh?
Eh. Hapana. Mm. Eh.
Na saa ingine hata anakunywa hata anakataa kuoga, wewe unaanza kuteta ukisema mbona hata uogi?
Eh. Mm.
Ndio.
Mm.
Mungu wa hii madhabahu leo atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Hizo pesa anadhuluma, kuanzia leo tunakata roho ya pombe, tunaipiga, tunasema kuliko ziende kwa pombe zikusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wanasema asaidike?
Asaidike.
Wangapi wanasema asaidike?
Saidia mtu daddy.
Inua mkono sema amina.
Amina. Prophesy.
Amenifungulia mlango mkubwa wa kunifaa.
Ndio. Ehe.
Kuja hapa. Kuja hapa haraka. Maandiko kama mshale, kama si mshale. Hapo mzee ako nyumbani. Eh? Mimi niko na shida. Eh? Mzee anauma na mguu. Wewe. Na mzee shida yake ni nini? Nauliza hivyo kwa sababu ninaona ukiwa umekasirika sana, unakasirika sana, unakasirika mpaka unakuwa umekasirika kabisa.
Kunywa pombe, anakunywa pombe.
Mpaka unaongea peke yako, eh? Unakunywa pombe. Akikunywa pombe mambo inafika hivi.
Kasirike.
Watu unakasirika. Ninaona ukiongea kuhusu mtoto, kuna mtoto unalilia kwa Mungu.
Eh.
Ni kijana ama ni msichana?
Kijana.
Shida yake ni gani?
Alikuja hapa ukaniambia amekamatwa na mapepo.
Ni mwezi gani?
Amegusiwa mapepo.
Kama ukahati uria kwathuka mutukare gwikwega niki? Alikuja na njira ati ulikuja hapa na mimi hata sikumbuki.
Hapana, alikataa kuja kwa kanisa.
Na wewe unaenda wapi?
Anakujanga
Ai, wewe mshirika huko. Sasa ulikuwa.
hapana.
Sasa ile ndio ulikuwa. Sasa Sasa ulikuwa hapana, sasa ile ulikuwa hapana, sasa ile ulikuwa hapana, sasa ile ulikuwa hapana. Na wewe ni nani? Wewe unaenda kanisa wapi hapa? Wewe ni mshirika wapi hapa? Ai, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu iko na shida gani?
Na mimba.
Ulikuwa na Mungu. Sasa inauma. Unataka kupona.
Eh.
Inauma wapi? Upone katika jina la Yesu.
Yes. Uponyaji, uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus. Pone.
Pona, pokea uponyaji, uponyaji, uponyaji in Jesus name.
Pone. Pone. Pone.
Amen.
Haya, fanya vile ulikuwa unafanya sasa, kujua kama umepona waanza kurudi kwa kiti. Ingiza mguu vizuri. Hata sera sera Yesu sera sera. Hivi. Sera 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 niko ukura ime. Haya, simama, unasikiaje?
Iko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Sasa ilikuwa hapana. Sasa ilikuwa hapana. Hii imekuwa sasa Catholic. Ndio mkono sema kuanzia saa hii.
Kuanzia saa hii
Antiviral die.
Wanasema kuanzia saa hii ile mlango nimefunguliwa, wale wanaopinga wataachilia, watachomeka na moto.
Kuanzia saa hii ile mlango nimefunguliwa, wale wanaopinga wataachilia, watachomeka na moto.
Wangapi wanasema tuwapee siku 3?
Tuwapee Baba.
Aiyo, mkono mzima kama unataka. Kama mtu anapiga mlango wako, ngaini yule mlango wako.
Eh? Ndio.
Na kuna watu wanaozuia. Wangapi wanasema baada ya siku 3 moto uwe umewaka kwake.
Kwake
Kuanzia saa hii moto ianze kuwaka.
ianze kuwaka.
Tumetangaza vita huko, tumetangaza kisirani huko.
Tumetangaza, tumetangaza Jesus Christ.
In the name of Simama huko na mtoto nyuma. Huyu wa Wangige ama nipee soda nikunywe. Shala babosha. Babosha. Simama. Patrick Kimani watching. Ruth Musili watching. Hebu nionyeshe hao wengine. All blessed. Samuel Rongo watching. Isaka Muturi watching. Huko Beatrice na Kayuki. Huyo ako Meru. My sister watching. Ah, naona unafanya TV vizuri kijana. Tukupeleka shule. Semeni amen. Wabarikiwe, semeni wabarikiwe. Na ile mlango Mungu amefungua juu yenu, mtu atafunga. Semeni amina.
Amina. Prophesy Tabiri. Saidia mtu nabii.
Ninaonyeshwa limakuja limasaika bidhaa. Ile hii iko zito, semeni bidhaa.
Bidhaa. Saidia mtu baba.
Shika hiyo laini niambie ile iko zito. Jana ninaona ukiwa kwa nyumba yako umelala. Kwa vipi? Ninaonyeshwa msichana simama. Ninaonyeshwa msichana wako akiwa kwa nyumba amelala, lakini mapepo imemchukua ako kwa njia, ako kwa kitanda na ako kwa barabara huko. Ninaona huko. Naona.
Kwa rami.
Yeah.
Rami.
Semeni ishindwe.
Ishindwe.
Yaani amelala nina Masaya ridai.
Saidia mtu nabii.
Inaonyeshwa amelala kwa nyumba. Nyumba na nini anamuona barabara. Ako kwa nyumba na watu wanamuona kwa barabara.
Eh.
Si wewe unauliza bwana. Yeah.
Kwa rami.
Era nashuka kwa mimi. Na sasa ako kwa nyumba.
Masalia kwa kitanda.
Ah.
Kuja.
Semeni ishindwe.
Ishindwe.
Nakusaidia leo wakuje. Wakuje nyamuji. Nyamuji. Peleka maiki yako. Kuna roho inakutafuta ya kifo. Maana rimako ya ramai
Tabiri baba.
Tabiri baba.
kama na vioko walikuwa wanasaidia kushika hizi laini. Maana ninaona ukitaka kujiua.
Saidia mtu nabii.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli.
Unataka kujiua. Unasikia kitu kimekushika, ukaona ujijue au kimaini kana ujue kulete katika wewe kile mwiwe mwenyewe.
Ni kweli.
Sio rabii. Wangiti, kuna uchawi uko huko.
Tabiri baba.
Shindwe Jesus.
Huko kuna uchawi. Ninaona uchawi mpaka kwa mlango ya huyu mahali anaingilia hivi. Kuna uchawi. Na ameroga huko. Saa hii tunaongea wakoje? Saa hii tunaongea tabiri.
Tabiri baba.
Ama niache.
Saidia mtu nabii.
Saidie baba.
Saidia baba.
Unaenda kukojoa, ukikojoa unasikia unawashwa, ni kama unasikia uchungu, ni kama unaumwa. Kwani kutuma?
Ni kweli.
Mashikata.
Ndani
Prophesy.
Maana kuna uchawi umewekwa kwa mlango. Wengine upange vile ni uchawi. Wala mchezo usipeleke kwa watu wengine na kwa uchawi kwako na watu kwa mtoto wako. Hao wengine wanatafuta mafaka. Eh?
waende kwa mapasta wao.
Na hiyo mapasa kwa sababu imejaa huko, imejaa huko nasikia ile. Naona Mungu anaonyesha uchawi imejaa huko mpaka kwa brother yako. Yeah. Kwa hali ya uamuzi, chama yao ndi karageseni. Nitishe kitu.
Eh.
Kana kwani nimeanguka.
Hapana.
Mtu hawezi kuoga na wale ndio bora please.
Ndio.
Bwana Yesu. Madhabahu kupigana na madhabahu ingine.
Madhabahu. Ndio.
Halo.
Hello.
Wakoje? Mungu Akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Saidia mtu dadi.
Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ninaona mtu anaitwa Kinywa. Unamuona mtu anaitwa Kinywa na alikuwa na ni kama alikuwa na kwenye kibeti hivi, ni kama alikuwa anataka na wewe utaleta kisiani.
Ni kweli.
Lakini wewe unajua unakuwa na hasira, sitakwambia kitu, acha ninyamazie hapa. Unajua huyo roho ya kibangazi. Huyo ana roho ya meno, ana roho ya meno. Ule wacheza na chairman anazilikuwa panga. Huyo muone akiwa hivyo. Vita. Sitakwambia ingine maana naweza kuambia kinywa akufe leo. Sasa wacha niache. Lakini leo ninafungua mtoto wa wageni katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono mmoja nisema asante.
Asante.
Si mimi mkono. Hapa unasikia haya hapa. Unataka kitu siku hizi unasikia haya hapa. Maana wanakurushia roho ya kansa. Unachomeka. Unapona leo katika jina la Yesu. Vile umekuja hapa urudi na hiyo ugonjwa, hiyo madhabahu inavunjika in Jesus name. Semeni amen. Inua mkono sema nilifunguliwa mlango mkubwa sana wa kunifaa, lakini wako wengi wanaopinga.
Nilifunguliwa mlango mkubwa sana wa kunifaa, lakini wako wengi wanaopinga.
Simama nimalize kwa wale watu wanakutazama alafu niingie sasa kwa deliverance. Tusimame. Simama, inua mkono hapa. Inua mkono hapa, inua mkono. Inua mkono, simama, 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 nataka kumalizia. Simama, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Inua mikono juu ya kichwa chako, usiinue mikono chini, inua juu ya kichwa chako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo maadui wangu watajua umenisaidia, watajua umenisaidia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo maadui wako watajua umenisaidia, watajua umenisaidia katika jina la Yesu.
Sema wachawi, sema waganga watajua umenisaidia kwa jina la Yesu.
Wachawi, waganga watajua umenisaidia kwa jina la Yesu.
Sema roho ya kukwama mahali pamoja ivunjike, ivunjike.
Roho ya kukwama mahali pamoja ivunjike, ivunjike.
Omba dakika moja, kemea hiyo roho, roho ya kukwama, roho ya kukwama ni pamoja, kemea, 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 kemea. Mtazamaji, kemea, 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 kila mtu akemee roho ya kusumbuka mahali pamoja, roho ya kukosa kuendelea, roho ya kukosa maendeleo, roho ya kukosa kuruka shamba. Ninaivunja, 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 ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu. Ile mlango umefunguliwa. Kemea wale wanaopinga, kemea, usinyamaze. Kemea wale wanapinga mlango wako, kemea wale wanapinga mlango wako, kemea wale wanapinga, kemea wale wanapinga mlango wako. Kuna mtu anapinga usibarikiwe, kuna mtu anapinga usiendelee. Somebody homa, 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 homa. Raba shiki tuilida, rabo shikita, rika baba, rika ba, rika, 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 homa, riba shada rabo, ria mashikata, rika moyo shikite, katika jina la Yesu. We worship you. In Jesus' name. Usitoke tafadhali. Unaitwa nani? Shalalai. Unaitwa nani? Huh? Yes.
Naitwa Murimi.
Unatoka wapi mwalimu? Unatoka mjini? Unakaa mjini?
Nafanya kazi huko Ngurubani. Nakaa hapo Ngurubani.
Kazi gani?
Kwa hospitali.
Wewe ni daktari?
Hapana, driver kwa hospitali.
Kazi gani?
Shamba.
Sio, ni daktari kwa hospitali inaitwa sio afya sio. Okay, rabishi. Mungu ananiambia nikuombee. Maana maisha yako unang'ang'ana sana. Unafanya kazi lakini matunda ile kazi wewe uyaonangi. Unaweza maliza, unaweza fanya kazi uone umelipwa, ufanye tena uone umelipwa, ufanye uone umelipwa, lakini hapo ukiulizwa unafanya nini? Hakuna. Hiyo ni ya kwanza. Ni kweli ama ni uongo?
Hakuna.
Ya pili, semeni amen.
Amen.
Yes my father, hallelujah.
Saidia mtu dadii.
Hallelujah Rabbi, hallelujah. Yes my God.
Saidia mtu. Prophesy.
Uko na shida ya urafiki. Unapatananga na mtu, mnatembea na yeye, mnakuwa na urafiki na yeye, mnaongea, unaitwa nyanya, unaitwa bosi, unaitwa kila kitu, lakini akiondoka anakuacha na vidonda mingi sana kwa moyo wako. Eh?
Hakuna.
Saa hii ninaamka na roho wa Mungu. Haleluya, asante, haleluya.
Tabiri baba.
Nisipokuombea nikuachanishe na wale watu umewahi kuwa na wao kwa maisha yako, hakuna siku utasimamisha ndoa yako. Maana hao watu wanakufa, Kuna wanakufuata. Maneno ninaona yamenenwa. Kwanza kuna Mungu mshana naona alikuwa anafanya kazi. Alikuwa hata anatupesa, lakini kulikuja tumambo mkata huyo mshana naona moto ana yaani huyo mshana anakuharibu kabisa. Ninahitaji nikufunguanishe na wale marafiki ulikuwa nao zamani. Kutoka saa hii wale marafiki ulikuwa nao huko nyuma, unipe ruhusa niwaondoe kwa maisha yako.
Amen.
Nifute maneno yao kwa maisha yako. Otherwise utasucceed tukifanya hivyo katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Umekuwa na marafiki wangapi? Huyu mko naye nani? Wewe nani? Eh? Umeona nani? Wewe jibu maswali. Hutaki kujibu bwana, jibu maswali nikusaidie. Zinasaidia mtu wako.
This year.
Yes, yeah. Si unataka nikusaidie?
Eh, eh, eh.
Eh? Maana kijana ni mzuri, lakini kuna watu alikuwa amerushiwa roho ya nia. Yaani hata hiyo familia anapenda, hata hii hapo anapenda, lakini asipokuwa vile amekuja ombewe, hata wewe kuna mahali mlikuwa mnaenda naye. Anapenda familia, lakini hiyo shetani ameweka kwake kikwazo kikubwa. Yaani anaenda na mtu, anaenda mtu, na wale wengi ni wasichana wanaingia na hiyo roho, anamwacha. Hata wewe sasa hivi tunaongea na wewe, Mungu ananionyesha kuna wakati unakasirika, unakuwa hata umuongeleshi, unakuwa roho yako inafanya mtii mtii mtii. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Punja hapa ni bwana pili, usikuja hapa kama hutaki kutabiriwa.
Ehe.
Sasa hivi naona hata nguo ya ndani, usikuja hapa kama kuna mwingine hapa niliona akiwa na nguo imegarukana, amekuja hapa na nguo ya ndani.
Punja.
Si kwa nini naona hivyo, ni kama yako sijui.
Punja.
Mzee mtu ako sawa hapo ziada. Nitawaombea. Nani aliwaambia mkuje huku?
Nimekuwa nikikuja huku niko na sani mbili ni ya tatu.
Tumewahi ongea na wewe?
Ah,
Tumewahi ongea.
hapana.
Unataka mzee asaidike?
Eh, eh,
Unataka kuishi na yeye? Lazima nimfanyie madhabahu.
eh.
Nimtenganisha na hiyo maroho. Na kuanzia saa hii mshahara yake itaanza kumsaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuanzia saa hii unajua kuna watu wamerushiwa roho ya kufanya kazi kama ndovu, lakini wanakula kama mende. Si useme nimekataa hiyo. Unafanya kazi kama ndovu, unakula kama nini?
Mende.
Unajua hiyo kusema nini? Mende anakulaga mabaki. Yaani unafanya kazi lakini kile kitu unakula ni mabaki. Mabaki huwezi kushikisha, huwezi kusaidia. Mabaki iko na disease. Ni nyengine ya kioro ikadani. Ura ndo ina maimuna na mapepo.
Punja.
Can I prophesy?
Prophesy. Prophet in the city. Tabiri baba.
Wapi bibi yako? Wapi bibi?
Nenda kwa rafiki yake.
Akakuacha. Sasa unalala kwa walinzi. Shaitani ashinde.
Ashindwe.
Shaitani ashinde. Eh? Nitamuita naye na maombi. Hapa hakuna jambo linashindikana hapa. Mambo yote hapa inawezekana.
Amen.
Ukionana watu huko nje, waambie kanisani kwetu mambo yote Mungu anatatua.
Amen.
Na wale wanapiga tusifanikiwe, Mungu anawapiga.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Right fire master, haleluya.
Prophesy the day.
Nenda kwa huyo rent. Nasikia kutabiri. Wewe mtoto kaka ndio nifanye kazi. Shalabasia. Unaitwa nani?
Doreen.
Naona mimi.
Ni Mumiru.
Ala, mume sikiliza. Umekuja, umekuwa ukikuja hapa ama ndio umekuja leo?
Nilikuwa nikikuja hapa lakini sometimes nakuanga job Sunday, lakini leo sikuwa.
Eh. Ulikuwa umeolewa? Eh? Uko na watoto wangapi?
Moja.
Mmoja.
Tabiri baba.
Semeni vibaya.
Vibaya.
Semeni vibaya.
Vibaya.
Niulize tena mara ya pili, uko na watoto wangapi?
Moja.
Laika maisha. Haleluya. Ninaona ndio kwa nini naona mtoto mwingine lakini ule anaonekana mmoja lakini kuna mwingine. Umewahi pata mimba ikatoka? Umewahi toa?
Hapana. Hapana.
Eh. Huyo mwingine ule ulikuwa umeolewa kulikuwa na mtoto mwingine wa mwanamke mwingine.
Eh.
Okay. Maana naona ukiita mama na watoto wangapi?
Mm.
Sasa nataka nikusaidie. Kutoka utoke kwa huyo mwanaume ulikuwa amekuoa. Wewe umekuwa ukikutana na watu lakini wale watu unakutana na wao wengine hata wanataka wasaidie wewe na pesa kuliko wakusaidie wao ndio wanataka wasaidie. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwanza hapo umekuja kwa kikundi unaona unasekeshwa hata na wazee wako na ndevu na hawawezi kusaidia.
Unaona mzee ako na ndevu, amekuja na mandevu kubwa, ni mzee kabisa, ni mtu sio rika yako. Unaona anataka anakutaka, lakini ni vile. Ni kweli ama ni uongo? Sasa nataka leo nikwambie, nyota yako ya kuolewa ninaiona kule ulitoka, kule ulitoka. Ninaona nyota yako ya kuolewa. Kuna mtu mwingine aliingia kwa hiyo familia ya mwanamke, na vile alikutengeneza wewe, alikutengeneza ndio usiwahi rudi huko, na hata usiwahi olewa, kuishi kuteseka, ili usije bwana yake asije akakufikiria hata siku moja. Unaelewa vile nasema?
Saidia baba.
Kuna wakati unakaa unasikia huku, unasikia kumekauka, unasikia kama kumeshikana hivi kama unapaka mafuta. Yeah? Ni kurushiwa hiyo maroho na mambo mengine sitakwambia. Na tumbo raika saini fadha.
Tabiri baba.
Prophesy.
Tumbo yako saa ingine inakuwa iko na ngazi, hata ukienda kwa wakati ule wa mama unakuta saa ingine unachelewa na saa ingine unaenda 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 inapita kabisa. Ni kweli ama ni uongo? Na kusaidia leo katika jina la Yesu. Inua mkono sema leo nifunguliwe. In Jesus name. Na ukifunguliwa nyota yako, mahali naona, maana naona umefunikwa, umeweka mahali wakafunga. Nataka leo kwa maombi nifungue hiyo kwa kitu. Na nikifungua utamaliza miezi 3 baada ya kutoka leo, kabla ya miezi 3 utanikuta hapa ukiwa na kimutu kibao, kimutu, kimutu, semeni kimutu.
Kimutu kiko na uwezo.
Kiko na uwezo, kimutu. Si kamutu, kimutu.
Kimutu kiko na uwezo.
Ah.
Ah. Amen. Prophesy.
Simama fadha, simama fadha. Simama fadha. Simama, acha kukaa kama mwanamke. Ninaona nikuombee baba yako, ninaona kifo. Baba yako amekuwa akiteseka.
Eh, eh, eh,
Eh? Kwa magonjwa. Amerogwa kwa sababu ya shamba.
eh.
Eh?
Wanga anapotea mashamba sana.
Ati
Tuko tu wanga wanakuwa na mashida ya mashamba tu.
kuna shida ya mashamba
Eh,
na makesi mingi ya mashamba.
eh, mm,
Leo nataka nikiombea watu wahakikishe umekuja mahali niko. Baba yako anataka, kuna watu wanataka kumuua kwa sababu ya mashamba, lakini kabla hawajamuua, Bwana ameona leo.
eh. Amen.
Bwana ameona baba yako mahali yako.
Amen.
Na hiyo shida ninaongea iko shida kubwa sana. Kuna shida kubwa sana huko hata ya mapanga.
Eh,
Kwa nini mimi?
eh, eh,
Tumeenda kwa madhabahu. Lakini sijui kwenu. Kuna shida kubwa sana huko.
mm, ndio.
Kubwa ya mashamba.
Eh,
Mpaka mzee naye ameanza kuonjeka.
eh,
Unataka wakufe wale wanataka kuua mzee baba yako.
eh.
Wangapi wanasema wakufe?
Akufe baba.
Semeni amen.
Amen.
Simama mama.
Prophesy daddy.
Alafu kutoka huko kanisani. Simama. Unaitwa nani? Kadri. Inaonyeshwa rimai kwa utandia.
Tabiri baba.
Inaonyeshwa sijui mtu ambaye tunaona ako mbali. Yule mtu wangu naye saa ingine lazima umshtue. Hata nguruma yake sitasukumeto. Ah, haleluya.
Tabiri baba.
Ninaonyeshwa mwanaume bwana yako. Atende nyuma ona mwana huyu na atende uteja, mwana huyu na atende uteja. Ninaona mwana bila shida kubwa. Eh? Kwiki na mwana huyu. Eh? Shughuli na mwana huyu. Sema mtanizi.
Tabiri baba. Prophesy.
Umetoka wapi? Napasa nikuombee. Wewe na dinama mtu. Wewe na yako ni mwanaume huyo. Alikuweka mimba akaondoka.
Asaidike.
Saidia.
Asaidike kabisa.
Mwanaume alikuweka mimba sasa ashughulikane na wewe.
Anakaa kama kukujoka.
Wewe kukutoka.
Saidia mtu daddy.
Sasa mtu anataka mtoto vile mwana anataka mtoto smart. Na shughuli na watoto. Anataka Mungu afanye aje. Mama anaona shida hiyo ndio na shida Mungu anakuambia. Mama anashika uende wapi ufanye nini? Naona ukilala hata njaa. Leo hujapata hata unga huku kwa nyumba. Unaona? Mungu akusaidie. Umetoka wapi wewe? Simama. Umetoka wapi? Ukama shida. Eh? Mzee yako? Wewe ni ule kuja hapa Jumatano fulani, pengine.
Nani?
Rose.
Uko na mpango wa kando? Nakuuliza, uko na mpango wa kando? Mletee nini yako? Uko na mpango wa kando?
Alikuwa ameoa.
Siulizi mzee na kuja kwa mzee, nauliza wewe uko na mpango wa kando?
Hapana.
Unafikiria kuwa na mpango wa kando? Tuongee kweli. Kabisa shetani. Kabisa shetani maana unataka kusaidia. Unataka kuwa uko na unafikiria kuwa na mpango wa kando?
Nafikiria kuoa kwake.
Ah, si mpango wa kando. Eh? Imeingiana. Imeingiana.
Imeingiana.
Sasa nataka kumsaidia ni msichana mdogo. Si nimsaidie?
Saidia mtu nabii.
Mtoto wangu. Nikusaidie saa hii, saa hii, saa hii. Master hauna mzee. Ule mko naye ni kuinua tu madhabahu kwa usiku, hakuna mzee uko naye. Afadhali kabia mtu kweli. Hauna mzee. Hiyo ni jogoo ile inakanyaga kila mwanadamu. Ah, kwanza hiyo ni laini umetoa, usicheke. Si ni kweli mzee wako kila saa unamkuta na msichana wengine. Wewe wako unakaa wiki moja kama hujasalimiwa salamu za rudi. Unaona kama unaruka ni moto yake hivyo.
Saidia mtu nabii.
Rona kana sasa kana tu kwa. Lakini yote ni maika kama tuendelee nayo. Mungu ananiambia nimwambie ama mzee, sijui kama mnaelewa vile nasema.
Eh, baba.
Hauna mzee. Ule mtu uko naye ni wa kulibai tu siku mlibai mlibai mlibai, na si kila saa anaweza kulibai na wewe kwa mwezi mara moja ama mara mbili. Eh? Mwanangu, shika shughuli mapema kabla siku zako zinaanza. Acha kulia. Acha kulia mama, acha kulia. Pole. Lakini hakuna kitu unafanya huko. Usilie. Hakuna kitu unafanya kabisa huko. Mwache kabisa huko. Nimesema ni ukitoka ukunywe sasa nitafute nikuombee upate mtu mzuri. Nao umeandikia rarira. Mwana na urugali lakini huyu itafika. Urugali. Ngoja mugirie mai makunywa. Nasikia tu nikuombea. Mungu wangu.
Yes.
Mungu wangu.
Saidia mtu. Saidia. Pokea. Toka.
In the name of Jesus.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Pokea baraka.
Pokea.
Pokea.
Receive it.
Kombolewa.
Receive it.
Kombolewa.
Ondolewa.
Kombolewa.
Ondolewa.
Kombolewa.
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 Toka kwa hiyo.
Toka.
Toka kwa mateso.
Toka.
Toka kwa mahangaiko.
Toka.
Hautafinywa. Kufinywa. Toka. Toka.
Toka.
Toka.
Toka.
Toka. Toka.
In Jesus' name.
Anarejea sasa kumtoa na maombi.
Toka.
Kumtoa na maombi.
Ndio.
Yaani yeye anafungwa hapo ribashika ibai. Ito idai my father analikiza, anaita wazazi wake na mzee. Wanakuja anamwambia usiende. Kazi yake ya kulima sita. Huyo mzee amemuoa alikuwa na bibi na akona watoto. Huyu kazi yake ni kulea hao watoto. Sasa kazi yake ni kupikia hao watoto. Mzee naye yeye akanibaadaye na kula nje. Baba, nimwombee huyu mtoto katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Mafuta yako msaidie.
Mafuta Ng'oka.
Na kung'oa huko. Na kung'oa.
Ng'oka.
Vile walikufunga huko.
Ndio.
Kuanzia saa hii.
Saa hii.
Funguka macho. Uone mbali. Funguka macho. Na utafanikiwa.
In Jesus' name.
La shaka.
Oh, yes.
Kaa chini wewe. Macho. Macho. Ndĩrona thĩna ũrĩ mwĩrĩ. Eh? Thĩna ũrĩ mwĩrĩ. Ũrĩ wako operation. Eh? Ũrĩ wako operation. Nĩndĩrona kwĩna roho operation yao. Na yaku na kelele. Ndũrakomanĩra. Ĩrĩa kũthĩnia biũ. Eh. Ũtukũ ũyũ ũkomete nĩ akakutia. Ũkomete.
Eh?
Nĩonagua maũndũ matarĩ mega ma ciana ciakwa.
Anabii arati na ho kuna ina jege kwa ina ndio ndio na eko mambo matari mega ukisikia hiyo jina si unaelewa. Kani maje sasa. Wewe ile kama kama karakarika
Ngakwa
kaina
ciana ciakwa.
kakwikaita mwana na ciana mwana.
Nĩkoragwo na nĩ ũndũ wa ciana ikahũra wacibũ.
Ona thaisi Ciana ciaku cia gũkorwo ciku.
Ikahũra wacibũ.
Na ndĩrona
Na rĩu
eh.
ũrĩa ũngĩ wacio.
Karibu nini ciana inastaki mama yake na ni mama mzee, wanampeleka mpaka kotini Kerugoya ni wasio
Marenda kũnyua mũgũnda.
Marenda gũcina mũgũnda. Kwanza kimwana kimwe ndona kĩũru mũno kwanza.
Gĩkĩro gĩtagwo Mũnjoki.
Kwa kiwa tari yetu tigana nakĩo.
Marĩ atano.
Eh?
Marĩ atano, anake atatũ na
Na othe manyithanĩte othe gũtirĩ kamwe ke mwena waku. Ndĩramũteithia ũmũthĩ acio nĩ mamaitiga namba uga namba otiga nguge ko arĩ mũnabii, ko arĩ na gĩtambaa, ko arĩ na gĩtambaa kĩa ũnabii.
Niĩ nĩndathomaga Gathoreki, ngĩrutwo kũu nĩ Ngai.
Ũkĩarĩrio nĩ Ngai.
Ngona ngĩũrũkĩte kĩremba kĩa
Arabu atumia arĩa karĩ gũtuĩka kamũnabii lakini gakĩrogwo mapema tene nĩ shingo Beto rahini ko areka beto rahini.
Shida.
Nĩwanjĩire atĩrĩrĩ, ũkanjia ũguo na ndũkanjie ũguo na ndũkona mũkũrinũ.
Huyo akorino ni acha yangu. Ndio utaidi wa mundu na tumwana kitu mundu tuteithie. Wacheni niwaombee. Semeni amen.
Amen.
Simameni hapa. Nataka nimalize kwa sababu ya wale watazamaji. Tusimame, tusimame. Shalaba katarawe. Thank you Jesus. Nataka kuombea watazamaji. Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kuna mtu amekuwa akituangalia kwa mitandao.
Ndio.
Kuna mtu libashekete ngai.
Oh yes.
Kuna mtu Baba, nimekuwa ni akifuata injili ya leo ya kwamba Bwana alinisaidia.
Ndio.
Yaani sio mwanadamu, lakini ni Bwana alinisaidia.
Yes, Lord. Ndio.
Na Bwana, nimeambia watu hawa kuanzia leo, Bwana ndiye atawasaidia.
Kuanzia leo. Yes.
Mungu ndiye atawasaidia.
Ndio.
Hata huyo mtazamaji Bwana atamsaidia.
Atamsaidia.
Hiyo nyumba yako Bwana ataisaidia.
Ataisaidia.
Hiyo familia Bwana ataisaidia.
Ataisaidia.
Hiyo biashara Bwana ataisaidia.
Ataisaidia.
Hiyo ofisi yako Bwana ataisaidia.
Ataisaidia.
Hiyo shamba yako Bwana ataisaidia.
Ataisaidia.
Mahali popote unanitazama katika jina la Yesu nasema Bwana atakusaidia mahali popote ulipo.
Ndio. Jesus. Bwana atakusaidia. Ndio.
Amini huyu Mungu.
Ndio.
Masaa ya kungojea kusaidiwa na wanadamu imeisha.
Ndio. Imeisha.
Hautasaidiwa na anko, hautasaidiwa na anti, sio gavana na sio president, lakini Bwana atajusi mtu.
Hautasaidiwa. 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 Bwana
Bwana atahusika ndio ufanikiwe.
Ndio.
Bwana atahusika ndio uinuliwe katika jina la Yesu.
Ndio. Jesus.
Barikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Utaona namba yangu hapo, ukisikia kutoa sadaka utoe, usiposikia kutoa sadaka ubarikiwe. In Jesus. Tuambie bye bye, bye bye, bye bye.
Bye, bye, bye,
Waambie bye bye wewe, inua mkono wewe.
Bye, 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 bye.
Unafanya nini?